Mkamubeba hata ka kipande, mnaanza kumkalia majungu. Wanaosali hawasenkenyani eti? Muambie wapenda kusuka wanavyo mwaga sera. Ila sio huku, nasemea nilikotokea. Huku sijaishiko nikajua.
Amen.
Yaani anaanza kusema mpaka na nyumbani ilivyo, hata kama hawajakutana wiki nzima, na yasema unajivua uchi mwenyewe, unajitangaza ovyo. Kwa nini useme ya ndani? Unasema ya ndani yasaidie nini? Sana ni kukucheka, sana ni kukuzomea, maana umejiaibisha mwenyewe na kumuaibisha mume wako. Hebu tuwe makini na yale ya kusema. Yapo ya kusema, lakini sio yote. Kazi ni kufanya injili, kuwahubiria watu neno la Mungu, sio kuambia matatizo. Mwingine akiambiwa hata humu mchango kanisani, anaenda na kuambia wale ambao hawasali humu, hilo kanisa nalo michango. Lwanyuma bayombile 3,000 tatu, hangi bayomba lwanyuma orungi tufunye 5 5, norungi tufunye yangu 10 10, bise tulejinjahe tukojifunyahe abo ingu basabi, lakini haupo wa busabi. Kutumika ni kutumika, fanya kama kufanya, kwa sababu maandiko yanasema sadaka ya mtu itakapokuwa na moyo wake ndipo utakapokuwa. Kwa hiyo wewe ni kufanya, wala hatuna haja, wala hatujakuita kwamba labda uje uwe mtoa sadaka sana. Sisi tunakuhubiria neno la Mungu, uwe mwana wa Mungu aliye hai ambaye utauona ufalme wa Mungu. Na hata kama utapata ufalme wa Mungu, hutaniita Galasiani kwamba Galasiani boneka giharo na pandika butemi butale umegoro, hutaniita. Kama huniiti Pasaka nije nile, huniiti Krismasi, umeandaa vyakula, siku umechinja kuku huniiti, siku umenunua samaki huniiti, uje uniite siku ya ufalme. Kila mmoja ni kujitafutia. Ukitaka kupoteza, poteza. Ukitaka kujitafutia, jitafutie. Amen. Maana kila mmoja ataenda kwa sifa yake. Ukiona ni mambo ya kawaida, poteza. Ukiona michepuko ni safi, safi. Wengine mpaka wametolea na dhambi kwa sababu ya michepuko. Anaenda akifikiri ameweza, siku mbili tatu anaona na ujauzito. Anaenda kwa nesi. Mimi niko hivi, naomba mnisaidie, mnitolee, nitaaibika. Kumbe mtoto anamtaka. Ila ambacho hataki, hataki shida, ili asibananike kuingiza na kutoa. Hata na walioolewa wanakula majira. Wewe utakula majira, una mwanaume zimo za kutosha. Unakula ya nini majira na una mume yupo wa kukutunza? Unaenda kisirisiri majira majira. Siku mbili tatu nasikia hapa panauma chini ya kitovu. Ni suri yara. Tena nikijua umeugua kwa ajili ya majira, siendi na wewe hata zahanati ng'o. Nenda mwenyewe. Katabike mwenyewe. Tena nianze kutoa mara eti kusafisha tumbo limechafuka, na manesi wanajua kubembeleza. Wao wanajua kabisa kwamba haya ni majira, ila ni tumbo limechafuka ni nini, wanamsafisha. Baba wa watu analipia, anatoa, anadhani ni uchafu wa tumbo, kumbe ni madonge yameshamharibu kwenye kitovu cha uzazi. Tuwe makini, wengi wamenyonga, wameua, tumeingia ushetani na shetani amesimama kwa wanadamu. Leo hii operation zimeshakuwa operation hivi miaka yote mpaka kufika leo, njia za kupitisha mtoto zimebana dunia nzima. Kumbe tunaangalia wale wataalamu wanapohitimu masomo wanakuja kufanyia mazoezi kwa mke wangu, akiweza anapandishwa udokta. Mtasema ndio, lakini sio. Eti mama, hao mnaosikia wanapigwa operation wote njia ni ndogo za kupitisha watoto. Mjiongeze sasa. Si nyinyi ndio mnaozaa. Watawachana chana, mubaki vilema na ndoa zitakufa. Nani abaki na kilema? Nani? Yaani nikae na mwenye vidonda 6 na mzuri yupo. Mchangamke, muhusishe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mtoto atatoka, mtoto atazaliwa. Mtoto atazaliwa.
Mimi nilizaliwa bila operation kwa mama na wadogo zangu na wengine, tuko watu kama 7, ingawa wawili walishalala mauti, tulibaki 5. Kwa hiyo tulitoka tena nyumbani nyumbani, sio hata kuingia wapi, ila ni vizuri kwenda kwenye usalama, maana ndio maelekezo ya nchi. Sipingi, lakini mke wangu hakwenda mpaka mzazi umeisha, hakwenda, ila tukawa tunaenda anapigwa faini, lete 200 umezalia nyumbani. Haya, anaandikiwa cheti cha kliniki, anarudi nyumbani. Kwa hiyo tuwe waangalifu kama ilivyokuwa wakati wa gharika, kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma. Watu walipenda anasa, wakapenda kula na kunywa, kuoa na kuolewa. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni nani? Mwana wa Adamu ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hiyo kuja kwake Yesu atakuta sote hapa tumeharibika wote. Ndiyo faida. Unapofanya biashara utafute na faida. Unapochuuza utafute na malipo. Sasa ikiwa kwamba kazi tunazozifanya yeye anatuandalia malipo, wewe kazi unazozifanya ni kama unayapinga malipo. Ukienda kinyume na yeye umepinga malipo. Ukifanya vibaya, hata kama ni kibarua, mtu anipe kazi nilime haya marando, niyalimie ngese. Nisipolima vizuri ananidhulumu, ananinyima, maana sijafanya. Kwa hiyo na sisi tuko kibaruani, ukifanya vibaya hupokei. Kwa nini ukataliwe? Na mawazo nayo mazuri, akili unayo ya kutosha. Tuachie tu vile vingine ambavyo havijui, havina akili. Ng'ombe mbuzi hajui Jumatatu, wewe unaijua. Ng'ombe mbuzi hashiki daftari na kalamu, wewe unaishika. Kwa sababu hayana akili. Sisi tunazo furu za kutosha za kupambanua jema na baya, tunazo uti. Mungu anasema sisi tunafanana naye, na kinachofanana naye ni nafsi, sio sura. Mungu afanane mimi, si wanamkimbia. Maana mwingine naye yuko vile, mwingine vile. Mungu hafanani kama tunavyoonana. Mungu anafanana na ile pumzi iliyomo ndani,
Amen, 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 amen.
maana ni roho, na kinachooa na kuolewa ni mwili, lakini nafsi haitaoa wala kuoa, maana iko katika utukufu wa kimalaika. Sasa ikiwa kwamba utajiharibia ukajionyesha kama hauna ufahamu, pale mjini kwetu mimi mpaka huwa ninajishangaa, nasimama huwa ninazunguka, lakini mimi shida yangu ni kutaka kuangalia mikaa inapangwa makopo makopo na marundo marundo, mbuzi wanapita hata hawajali, wanaiangalia tu, hata kunusa tu hawanusi mkaa. Mwanadamu na akili na mawazo yake na umama na ubaba anachukua mkaa kuanza kutafuna, mkaa. Umeshinda njaa kiasi gani? Mkaa. Mbuzi hali, ng'ombe hali, mtu mwanadamu unayeoga na kujikirimu na perfume, mkaa. Poleni mnayo yara. Walipoona hivyo wataalamu wakaona kumbe hawa mikaa wanakula na nini, wakaanza kuyabumbabumba yale wanaoita mapemba na mate wanaweka wanayabumba, wanabumba bumba, wanayapanga wanapanga. Mama wa watu anatumwa samaki, badala ya kununua samaki wa 3,000 akara supu ya kutosha, anachukua samaki wa 2,000 nyepemba. Zambi mara mbili, umekula udongo, umeiba na hela. Ngoja ukutane na Mungu, limekumulika sasa. Likumulike uone siku hiyo limekudaka. Mungu wa mbinguni atuhurumie sana. Ningelitamani usimame uje tuombe pamoja, maana uzuri hauishi na ubaya hauishi, na kesho tutaendelea, tuombeane uzima. Najua waliochukia hawatarudi kesho, lakini kama umechukia kwa ajili ya hilo, huna roho wa Mungu. Maana tunaelekezana kutengenezana watu wawe safi. Sogea karibu kama kuna kamziki ka kunani.
Tuombe pamoja. Karibu, sogea karibu.